Ninawashukuru sana kwa haya mapokezi makubwa sana. Asanteni sana. Ndugu zangu, nilishakuja hapa kama mwenyekiti alivyosema, na mwenyekiti wetu wa soko ameendelea kufuatilia, na leo hii tumekuja ili ule upande ambao uko tayari tuwakabidhi, kazi iendelee. Lakini sasa wakati tunazungumzia upande ambao uko tayari, nichukue nafasi hii kwa niaba yenu, kwa sababu mwenyekiti wenu hatapata nafasi ya kuzungumza tena. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kufika hapa sokoni kwetu kwa mitumba Soweto. Asante sana. Na kuja kwako umekuja na neema, umeongozana na mkurugenzi. Kwa hiyo maagizo unayotoa ameyasikia. Amesikia hajasikia? Amesikia. Pigeni makofi Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na shukrani hizo tunazo kwako, umesema kuhusu kwenda kutafuta wadau, lakini tukushukuru kwa ule mchango mkubwa ambao umejitolea hapa kwamba utatupa milioni 2. Wana soko la mitumba Soweto, tunakushukuru sana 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 kwa mchango huo mkubwa, utatusogeza mbali sana, tunakushukuru. Lakini pia niwashukuru wanasoko wenzangu wauza mitumba na wanunuaji wa mitumba, kwa sababu wakati ujenzi ukiendelea hapa si palibomolewa jamani, lakini mkasema tutavumilia hii tabu, tunajua mambo mazuri yanakuja. Sasa mambo mazuri yamekamilika. Kwa hiyo nawashukuru na nyie kwa uvumilivu, sasa mnafurahia kazi nzuri iliyofanywa hapo. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, nilisema nitakaporejea tena nitasema kidogo kuhusu mambo yanavyokwenda. Kabla sijakabidhi hili soko, nieleze kidogo mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya kwenye jiji letu la Mbeya, kwa sababu ninyi mnatoka maeneo tofauti na wengine mnatoka kwenye kata ambazo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeshaanza, na wengine mnatoka maeneo ambayo haujaanza. Kwa hiyo mnawaza, jamani, mbunge alikuja hapa aliomba kura tukampa, hatujamuona, lakini angalau niona Soweto, si ndio jamani? Asante sana. Sasa lazima niwaambie machache yale ambayo yanafanyika baadhi ya maeneo kama mifano tu, siwezi kutaja yote, lakini kama mifano. Hapa najua wako ndugu zangu wa Mapelele wanasema barabara mheshimiwa, wapo ndugu zangu wa barabara ya Juhudi wanasema hatujakuona mheshimiwa. Tusiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja. Lakini wakati tukisema mambo mazuri yatakuja kwenye hizo kata zingine, lazima tutaje bilioni 1.4 ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea. Tumejenga daraja la Tembela Mwasanga. Nani anatoka Tembela Mwasanga hapa? Daraja mmeliona mjaliona? Umeliona eh? Na umeshuhudia toka mwanzo. Kwa hiyo kazi imeshaanza, lakini tunaanzia mahali tutafika mahali. Sawa jamani, eh? Hatuwezi kutekeleza ahadi zote kwa wakati mmoja, lakini mambo mazuri kuja. Sasa barabara yetu ya njia nne tumeshaisema mara nyingi sana, lakini kwa sasa hivi zabuni zimeshaanza, mambo mazuri yanakuja na mtaanza sasa kuona mabadiliko. Na yataja hayo machache ili mjue kazi zinafanyika. Hata kama utoki Tembela Mwasanga, lile daraja 2019 kuna ndugu zetu watano walifariki pale daraja lilivyovunjika, na sasa limejengwa, tunateleza pale. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Sasa lazima tuseme kwamba hata kama kwako hatujafika, kule tumefika, si ndio jamani? Wale wanaotoka Iyela tulikuwa hatuna kituo cha afya, lakini kile kituo cha afya pale tumejenga eneo la hali ya hewa zaidi ya milioni 500. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupatia kituo kiko pale kinafanya kazi, watu wanatibiwa pale. Pigeni makofi Mheshimiwa. Ndugu zangu, wale wanaotoka Nzovwe, kituo cha afya kile tulishazindua, lakini wote tunafahamu sera ya afya inasema kila kata iwe na kituo cha afya, kila kijiji mtaa tupate nini? Zahanati. Kule tunaotoka Nzovwe, mtaa wa Ndanyela, tuletewa milioni 250, imejengwa pale zahanati iko kamili na inafanya kazi. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Wale wanaotaka Itagano wako hapa. Itagano kulikuwa na zahanati na sio kituo cha afya. Tumeletewa zaidi ya milioni 500. Kimejengwa kituo cha afya Itagano kwa sababu kule ni mbali na mjini, tulitaka na wao wawe wanapata huduma. Mambo mazuri yako kule. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Lakini kata Itagano pia ilikuwa haina shule ya Sekondari, shule ya sekondari sasa imeanza, wanafunzi wako pale. Kwa hiyo wao wamepata sekondari, wamepata na kituo cha afya. Mambo mazuri yako pale. Watu wanaotoka Ilemi wako hapa, wale wa Mapelele wako hapa, na Wajuhudi wako hapa. Kwani pale Ilemi hamjakiona kituo cha afya kinajengwa jamani? Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, hata kama kata yako hatujafika usiwe na wasiwasi. Wale wanaotoka Iziwa milioni 470 zimeingia pale kujenga shule ya sekondari, na kuanzia mwakani watoto wa Iziwa hawatalazimika Soho, wataanza kusoma huko Iziwa. Itende tulikuwa hatuna shule ya sekondari, milioni 470 zimepelekwa, shule ya sekondari imeshaanza, imepewa jina kule jamani, ile shule inaitwa jina langu. Kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini pia asanteni sana. Sasa jamani, nataja hii mifano ili mjue kazi zinaendelea. Hata wengine ni mashahidi kwenye kata zenu, magreda yameshapita, yamekwangua. Tunataka lami kila mtaa, lakini hatuwezi kuanza kila mahali kwa wakati mmoja, lazima tuanzie mahali. Kwa hiyo kule ambako mmeshaona magreda akipita pita, basi la lami zitapita kama ambavyo magreda anapita sasa, si ndio jamani? Nimalizie na hoja ya maji. Maji nafahamu ni changamoto kwa sasa hivi, ni kwa sababu ya kiangazi, lakini hapa Mbeya ni mjini, hapa ni Mbeya jiji, hatutakuwa na matatizo ya maji yoyote, na nyinyi mnajua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema mijini lazima tufikie 85% na vijijini asilimia 50.
Wameanza kutoa wenyewe wauni.
Aya, sasa hiyo asilimia ili tuifikie hapa mjini, mradi wetu mkubwa wa Kiwira mlishuhudia kwenye kampeni tukiusema sana, lakini mwaka huu wa fedha umeshaanza, kampuni zimeshafunguliwa tayari. Maana yake ni nini? Ujenzi utaanza. Tumepewa zaidi ya bilioni 5 ili kazi ianze, lakini ule ujenzi unahitaji bilioni zaidi ya 250, lakini zile pesa zitakuja maadam tuko kazini. Sema tuko kazini.
Tuko kazini.
Sasa kama hata sokoni tumekuja, nizungumzie sasa soko letu hapa ili la mitumba. Hoja ya kwanza iliyoko hapa ni kuanzia hili, lakini tuzungumze basi kwa upande ambao tumeshafanya. Hapa imegharimu takriban milioni 12. Sawa jamani, kujenga hiki kipande. Sasa nafahamu kipande hiki kitakuwa kikubwa zaidi kuliko upande huu. Kwa hiyo tunahitaji zaidi kidogo zaidi ya milioni 20 tuweze kukamilisha soko lote. Na leo mmeambiwa hapa kwamba soko litakamilika na litakaa vizuri. Tuko kazini, si ndio jamani? Tuko kazini, sisi hatuna masihara. Kwamba huko nyuma yalikuwepo mawazo ya kwamba pengine hapa sokoni tutaondoka na kuhamishiwa wapi? Airport ya zamani, si ndio jamani? Yalikuwepo hayo maneno. Sasa tumeshajenga hili soko na tunataka tumalizie upande huo mwingine. Maana yake hili soko ni la kudumu hapa Soweto. Sawa? Kwa hiyo sasa sisi tumejenga upande huu na nishukuru wadau hawa wamesema watamalizia upande mwingine, maana yake tutabaki hapa. Watakapokamilisha sasa ujenzi, tutaanza kufikiria mambo mengine huko baadaye. Lakini kwa sasa soko letu la mitumba la Soweto liko hapa. Soko la mitumba Soweto, wafanya biashara Haya ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa makabidhiano ni hapa. Mimi namkabidhi tu mwenyekiti, si ndio jamani? Asanteni sana kwa kunisikiliza.